Nataka kurudi kundini ili nini sasa? Ili nini? Biblia inasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Chochote unachokifanya fanya kama kwa Bwana. Jaribu kuwaza, kuna maelezo unampa mchungaji, kuna maelezo unampa mwinjilisti, kuna maelezo unampa mzee wa kanisa, lakini na Mungu je, unampa maelezo gani juu ya huduma unayotaka? Kwa sababu mara nyingine mdomo unaongea, lakini moyo unaongea kitu kingine tofauti. Unachokifanya waza kwa habari ya Mungu. Waza kwa habari ya Mungu kutukuzwa kwenye unachokifanya. Sasa watu wanataka kurudi kundini, mwingine unakuta eti anawaza naenda kumrudisha kundini mtu mmoja. Mwingine nimembana kwenye kona namuuliza kwa nini, anasema mimi nataka, sitaki kuzikwa kwa aibu. Sasa yani ni bwana, kwani ukizikwa kwa heshima utaenda wapi? Mimi nasema baada ya kifo kila mtu matendo yake atamfuata nyuma. Hata kama ulivaa kanzu ukaje mchungaji ukazikwa na askofu, dhambi yako tu itaamua uende wapi, kama ni jehanamu, kama ni mbinguni utaenda sawa sawa na matendo yako. Na hata kama mtu hayuko kundini, lakini pengine ni mtu mwenye matendo mema. Inawezekana mtu asiwe kundini lakini akawa mwema kuliko wale walioko kundini. Hata kufa ataenda mbinguni, hata tukimzika kama mbwa, hata tukiacha mzoga wake huko. Kwani hao watu waliokufa ambao tunaambiwa walikuwa wanaenda kununua, mwingine ananunua chipsi kafia hapo kwenye chipsi, mwingine yuko dukani kwake kafia kwenye duka lake, mwingine anavuka barabara mtoto mdogo kafia hapo. Hao watu waliokufa ambao wengine tunaambiwa kwamba hawajulikani waliko, wengine ni watu wameenda kuzimu. Kama mtu ni mwema hajazikwa, ataenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, tuwazeni tu kwa habari ya kumtafuta Mungu na kumpendeza Mungu. Hicho kiwe cha kwanza. Alafu tuje tutafute sasa, ishi kwenye utaratibu ambao Mungu ametupa kulingana na imani zetu. Tukae kwenye ndoa, tuwe kwenye utaratibu, tupate huduma zote za kanisa, tusitengwe katika jambo lolote. Tubatize watoto, tubatizwe, kae kwenye utaratibu. Lakini cha kwanza, mahusiano yetu binafsi tuyawaze pia na Mungu tunapokaa wenyewe. Bwana apewe sifa.